Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la tano la kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 aya 14 hadi ya 20, 24 hadi 25 na ile aya ya 28. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 8 aya ya 31 hadi ya 42. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyaonayo, ninyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja. Wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Karibu tutafakari pamoja Injili ya leo katika juma hili la tano la Kwaresma. Ndugu zangu, katika Injili ya leo inatukumbusha hakuna imani bila matendo. Katika Injili hii tunaona majibizano kati ya Yesu na Wayahudi. Majibizano ambayo Wayahudi wanasema baba yao ni Ibrahimu na wamtambui yeye. Na Yesu anawaambia, kama baba yenu ni Ibrahimu, mbona hamtendi yale ambayo ni ya Ibrahimu? Ndugu zangu, mara kadhaa tumekuwa tukisema sisi ni Wakristo, sisi tunampenda Mungu, lakini matendo yetu mara nyingi hayafanani kabisa na Mwenyezi Mungu. Na katika Injili ya leo Yesu anawaambia Wayahudi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufanya toba. Dhambi inatuweka mbali kabisa na Mungu, inatufanya tusiwe wasafi, inatuchafua, na dhambi inatufanya tuwe watumwa. Na Yesu anawaambia Wayahudi kabisa, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hivyo dhambi inatufanya tuwe watumwa, lakini pia dhambi inatuweka mbali na Mungu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufanya toba, kuungama dhambi zetu, ili basi tuweze kuwa karibu na Mungu katika maisha yetu. Hivyo dhambi inatufanya tuwe mbali kabisa na Mungu. Kulikuwa na mtoto akiwa pamoja na baba yake. Yule mtoto akamuuliza baba yake, ile ndege iliyokuwa juu angani ina ukubwa gani? Baba yule mtoto akamwambia, inategemeana na sehemu ulipo. Yule mtoto Akamuuliza tena, una maana gani kusema hivyo? Basi baba akamuuliza tena yule mtoto, ile ndege unayoiona angani ina ukubwa gani? Yule mtoto akamwambia, ni ndogo. Basi baba yule mtoto alimchukua mpaka kumpeleka sehemu ambapo ndege imepaki. Baba akamuuliza, hii ndege unaionaje? Akamwambia, ni kubwa sana, ni kubwa mno. Kwa hiyo ndugu zangu, dhambi inatufanya tuwe mbali kabisa na Mungu, na tunapokuwa mbali hatuoni ule ukubwa, hatuoni ule utukufu, hatuoni ule utakatifu wa Mungu. Dhambi inatufanya tumuone Mungu sio msaada kwetu, lakini tunapotubu dhambi, tunapojitahidi kufanya yale yote ambayo Mungu anatuasa siku ya leo, tutamwona Mungu ndiyo muweza. Mungu ndiye msaada wetu siku zote. Mungu ndiye anayetutegemeza. Lakini pia Yohane anazidi kutukumbusha kwamba kumtii Mungu kunaanza katika kuwapenda jirani zetu. Na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ndugu zangu, tunaalikwa kufanya matendo ya huruma. Baada ya majibizano, Yesu anawaambia Wayahudi, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi. Mara nyingi tumekuwa tukijidai kwamba tunamtii Mungu, tunafanya yote ambayo Mungu anatuasa, kama yule tajiri ambaye Yesu alimwambia auze vitu vyake vyote. Baada ya yule tajiri kumwambia nimefanya yote Bwana, lakini Yesu akamwambia bado moja, uza mali zako zote na uwape masikini. Mara nyingi tunaweza tukawa tukiona kwamba sisi tunastahili sana au ni wasafi sana kuliko wenzetu, lakini kumbe kuna mahali tunakosea, kuna mahali tunajikwaa, kuna mahali hatutendi vyema. Katika kumpenda Mungu inatupasa kwanza kabisa kuwapenda jirani zetu. Mara nyingi tunaweza tukawa tunasema tunampenda Mungu, lakini kumbe jirani yako, jirani yangu humpendi au humtendei yale ambayo Mungu anatuasa, na tukawa tunajidanganya kwamba tunampenda Mungu, tunamtii. Ndugu zangu, Injili ya leo itukumbushe kwamba katika kipindi hiki cha Kwaresma tuwe watu wa sala, lakini sio sala peke yake. Sala zetu ziwe kielelezo cha matendo yetu. Matendo yetu yaendane na sala zetu ambazo tunazifanya, tunazisali, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tuombe msamaha. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Mark Dismas Ibede wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno